Mmoja wa wale walikuwa wasichana wale walihitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alikuwa anatengenezewa nafasi, mpendwa, wakakaa mpaka wakati ule mfalme waliamua wapeleke wasichana kwa mfalme. Maandiko inasema Esther alipopitishwa kwa mfalme hakukuwa na pingamizi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu msichana huyu alikuwa mcha Mungu, alikuwa anamjua Mungu, hawakuwa watu wa kuinamia miungu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule msichana akapata kibali mbele za mfalme. Na mimi nakuombea neema ya kupata kibali mbele za Mungu katika jina la Yesu. Kwa chochote kile unachokifanya upate kibali mbele za Mungu. Hata kama wamesema wewe haufai, upate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi msichana akampendeza mfalme na akaingia kwa mfalme. Mwenye unaulizwa amepata kibali kwa mfalme vipi? Siwezi pia mimi nikaeleza. Kwa sababu msichana huyu huenda ikawa alikuwa masikini, hakuwa na baba, hakuwa na mama. Lakini wapendwa, mtoto huyu ama msichana huyu akatengenezewa njia na Bwana, akapata kibali. Lakini acha sasa tuingie kwa maandiko. Alipopata kibali, ukifikiria ndio vita zinaisha, hazikuisha, zikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikafanya nini? Zikaongezeka. Akakaa pale kwa ufalme, akakaa pale, akakaa, akatulia. Kumbe huku anaona kama mambo ni mazuri, lakini huku nje mjomba wake Mordekai mambo hayamwendei vizuri. Akainuka mjamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake aliitwa Hamani. Alikuwa na shida na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Is it? Alikuwa na shida na wao, alikuwa wapatani patani kihivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mordekai walikuwa ni watu wa kujua Mungu, na wale nao walikuwa si watu wa kumjua Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Hamani akawa kinyume na Mordekai, na ya kwamba sasa wakati Hamani alipandishwa cheo, amepandishwa cheo na alikuwa na cheo tu akapandishwa zaidi. Maandiko inasema ya kwamba alipoingia kwa hiyo nafasi, Mordekai hakumuinamia. Ilijulikana ya kwamba anatakikana ainamiwe, yani sijui nini hao watu wa huko, sijui ni nani, kila mtu yani wamuinamie Hamani. Lakini Mordekai hakufanya hiyo kitu. Naelewa hakuwa katika nchi yake, walikuwa ni kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua, wewe Hamani, siwezi nikakuinamia, hata iweje, siwezi nikakuinamia. Hamani alipoelewa huyu mtu hataki kuniinamia, na watu wale walikuwa wanaona Mordekai ainamii huyu Hamani ama huyu mkubwa, na wao walikuwa wanainama, wakaleta shida, wakaenda mpaka kumstaki kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani akaamua ya kwamba sasa ile mambo atasema kwa mfalme ni kwamba hawa Wayahudi na sio watu wetu, lakini hawafanyi vile inatakikana wafanye, na mambo ikawa mbaya, na mbio ama tarubeta ama ruhusa ikaamuliwa ya kwamba watu hawa wanatakikana vitu vyao watekwe nyara, vitu vyao vichukuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wenyewe sijui ni wachukuliwe ama wawe mateka. Lakini mpendwa, Mordekai alikuwa achezi mbali kwa msichana wake. Msichana ako ndani kwa ikulu, Mordekai anacheza pale karibia na mlango pale, anacheza pale. Lakini wakati waliposikia taarifa hizi, Mordekai hakupenda. Akawatuma wale walikuwa ni walinzi wa yule Esther. Endeni mumwambie Esther kuna mambo imepangwa kinyume na sisi.
aongee na mfalme. Maandiko inasema yule msichana akarudisha yule mama tena akamwambia, nenda umwambie, hata yeye anajua siwezi nikafika kwa mfalme hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwezi nikafika hivi hivi, enda umwambie hivyo. Yule mwanamke akaenda akamwambia Esther anasema haiwezi. Haiwezi hivi hivi mpendwa, haiwezi. Mpaka niwe sijui na sababu ya kutosha ama ya kueleweka. Mordekai anaenda tena anamwambia, nenda umwambie Esther asione kama ako mahali pazuri sana, ya kwamba sisi tukiangamia yeye atabaki. Haleluya. Yule mlinzi tena anarudi anamwambia Mordekai, anasema wewe pia uko hatarini. Kwa hivyo sisi Wayahudi tukiangamia, hata wewe uko katika harakati ya kuangamia. Haijalishi hata kama uko kwa ufalme, utaangamia hata wewe tukiangamia. Maandiko inasema ya kwamba Mordekai, nikikata story short, Mordekai Esther akamwambia yule mama, nenda uambie Mordekai ya kwamba wachukue siku za kufunga na kuomba, ili na mimi ninapomface huyu mfalme nipate kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, huwezi kupata kibali mbele za Mungu kama hautamtafuta sana, kama hautakuwa na siku zako za kufunga na kuomba. Mambo yale umeona yakitendeka hata hapa siku ya leo si kwa sababu ya kifua, ni kwa sababu kuna watu walimlilia Bwana, kuna watu walimuita Bwana. Ndio unaona hata kabla ya neno watu wanafunguliwa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Esther akamwambia, nenda uambie sasa mimi ninataka kujitoa mwanga, inaitwa hivyo. Nataka kuingia kifua kifua hapo kwa huyo mzee. Kwa hivyo siwezi kuingia hivi hivi. Ndio nipate kibali mbele za mfalme. Endeni mfunge, waambie waende wachukue siku wafunge. Nafikiri siku 3 hapo. Waende wafunge. Maandiko inasema Mordekai pamoja na watu wake wakapanga kufunga na kuomba, wakazirarua nguo zao, wakavaa mavazi ya magunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatupiganiwi na Mungu siku hizi vile inatakikana? Ni kwa sababu mtu hakuna wa kusimama ararue mavazi yake ya kiroho, aende mbele za Bwana amuite Bwana kwa ajili ya familia yake. Ndio unaona tu vita ziko hapa na pale, maneno yameinuka. Ni kwa sababu hakuna mtu amerarua utu wake wa ndani. Ainame amwambie Bwana, nyumba yangu, nyumba yangu, Bwana watoto wangu, Bwana familia yangu. Haleluya. Wakati Esther aligundua hiyo kitu ninahitaji ni kibali peke yake mbele za mfalme, na nitaingia liwe lisiwe, sijui ni hiyo ni hivyo, tategemea ni wapi ulisoma. Bwana asifiwe. Hiyo si ya kusoma, hata ni ya kufikiria. Haleluya. Akajua ndio nipate kibali mbele ya mfalme. Oh, watu wangu lazima waombe. Kwa hivyo kanisa ndio tukue, ni lazima tuombe. Kanisa ndio tuinuke, ni lazima tuombe. Bwana asifiwe. Tusitegemee maombi ya mchungaji, kuna mahali yatatupeleka. Haleluya. Hapo hakuna mtu. Hakuna. Tusitegemee huyu mbabas. Hawezi akatubeba sote, hata akitubeba anahitaji msaada kwetu. Haleluya. Kama Esther aliona peke yangu siwezi, ninahitaji msaada wa baba yangu Mordekai na hata watu wale wengine. Ndio niende niwapiganie, ndio niende niongee kuwahusu. Ni lazima connection ya maombi ikuwe. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Wakafunga, wakavaa mavazi ya magunia. Mordekai aswa akavaa mavazi ya magunia. Haleluya. Esther tena akasikia Mordekai amevaa mavazi ya magunia. Akatumana tena na mavazi.
Kwa sababu hiyo si kitu ilikuwa kawaida kwa mfalme. Akatumana, endeni mumwambie Mordekai avae hii mavazi kwa sababu haitakikani akae hivyo nje ya nyumba ya mfalme. Mordekai akakataa. Wale tunasoma maandiko. Mordekai akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ile siku Esther aliingia kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikirie kuingia kwa mfalme ilikuwa rahisi. Kumuona ndio umwambie shughuli zako hata kama wewe ni mke wake, ilikuwa haiko rahisi. Lakini Esther alipoenda tu, kwa sababu kuna maombi ya juhudi yalifanywa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kilio mahali kilililiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtu mmoja hapa anaitwa nani yule? Herode. Bwana Yesu asifiwe. Akaamurisha ya kwamba watu wateswe na waangamizwe, na mmoja akakatwa kichwa ambayo ni Yakobo. Bwana asifiwe. Kanisa wakati huo ilikuwa imesinzia, imelala. Haleluya. Kwa nini mtu akatwe kichwa? Kwa sababu hakuna maombi ya kumtetea. Lakini Esther akatetewa na maombi ya wale watu na yeye mwenyewe. Alikatwa kichwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakukuwa na maombi. Hakukuwa na watu wa kushikana mkono. Hakukuwa na watu wa kusema ndio mahali kunatakikana ndio. Akaangamizwa. Lakini Esther hakuangamia, hakuangamizwa. Hata alipoingia kwa mfalme alipata kibali. Mfalme alipomuona alimuuliza, Esther, ni kitu gani angependa kufanyiwa mpendwa? Haleluya. Hivyo ndio vyo Kristo anauliza leo. Ni kitu gani unataka ufanyiwe? Bwana asifiwe. Ni nini unataka ufanyiwe? Mfalme akamuuliza, hata ufalme, nusu ya ufalme mimi Esther nitakupa. Na usifikirie kumwambia nusu ya ufalme atampa ilikuwa ni mchezo. Si kwa sababu ameenda ameshiba. Hapana, ni kwa sababu akienda kuna connection ilifanyika mahali. Haleluya. Kuna connection ilifanyika mahali, ikaanza kumtetea, ikaanza kumtengenezea njia hata kabla hajafika kwa mfalme. Alipoingia akapata kibali mbele za Bwana. Akamwambia mfalme, ile kitu ninataka tu amani. Alikuwa na shida na amani kwa sababu alisikia amani alikuwa amekorofisha watu wao. Na akajua mimi amani akianza kutesa watu wangu, akianza kuwateka mateka na kutuchukulia vitu vyao, mimi pia nitakuwa kwa shida. Pastor anapenda kusema, ukiona wewe ni tajiri na ndugu zako ni maskini, haleluya, wewe pia ni maskini. Haleluya. Na nikataka kuthibitisha ya kwamba Esther hata kama alikuwa mke wa mfalme, lakini watu wake wangetekwa mateka na vitu vyao vikapeanwa, angekuwa safe. Kwa sababu mmoja angekuwa ni baba yake Mordekai, huyo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Utapataje amani wewe baba yako akiwa na shida? Utapataje wewe amani watu wenu wakiwa na shida? Si wewe nyote mtakuwa na shida. Kwa sababu wewe ndio utakuwa saidia, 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 shughulika, fanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia mfalme akamwambia, msichana, ni nini unahitaji? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Esther akajieleza anataka nini, na sherehe ikafanywa. Na Amani akaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Amani akaitwa. Mipango yote ikashughulikiwa. Siku moja Amani akaulizwa, ama mfalme, kabla ya Amani aulizwe, mfalme akaitisha kitabu cha matendo. Wale wanajuanga hakuna kitabu cha matendo, kitabu kiko. Kaitishwa kitabu cha matendo mazuri, kitabu cha matendo mazuri. Kwa hivyo wewe ujue ukitendea mwenzako mabaya inawekwa kwa kitabu ya mabaya. Ukitenda mazuri inawekwa kwa kitabu cha uzuri. Kitabu mfalme akaitisha Cha matendo mazuri. Mfalme akachukua wakati mzuri wa kuchunguza. Wa kuchunguza. Ni mtu huyu anatengenezewa njia na Mungu. Akachukua nafasi ya kutengeneza. Mordekai yule anaishi hapa akizunguka zunguka, akizunguka zunguka. Kukawa kuna wakati Mordekai, wanaume wawili walinda lango walichukua hatua ya kutaka kumwangamiza mfalme, na Mordekai akaona na akasema. Sasa wakati mfalme aliitisha kitabu cha matendo, akikagua akaona mwanaume Mordekai kuna siku alisaidia, nikitaka kumalizwa inaonekana kwa matendo mazuri. Mpendwa, yale unayoyatenda yanaonekana. Ikachunguzwa, wakaulizwa, ni kitu gani mungependa yule mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukiulizwa ni kitu gani unapenda yule mtu anayetenda matendo mazuri ama amepatikana ametenda matendo mazuri, utasema ni nini? Auawe? Utasema anyongwe? Utasema afanywe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wacha nikwambie kitu kimoja. Huyu Hamani hakuwa na mipango mzuri na Mordekai. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa yuko akitengeneza matendo mazuri kwa sababu ya Mordekai, mipango yote ile Hamani alikuwa amepanga ya kumwangamiza kwa mti, kumchimbia mashimo, ikawa imepanguka. Wacha sasa mimi nikuambie kitu leo, na huo ukikaa ukikikumbuka. Mabaya yale utapenda kufanyia mwenzako, mfanyie mabaya kiasi. Haleluya. Mfanyie mabaya kiasi ya kwamba hata wewe unaweza ukafanyiwa mabaya yakawa ni kiwango chenye hautaumia. Shimo lile unamchimbia mwenzako, usichimbe likaenda chini sana. Pigia Yesu makofi. Usichimbe likaenda futi nyingi. Weka futi ya hapa juu hapa kidogo hapa. Hapa hata ukirushwa unasimama, unatoshana na ile shimo, unaweza ukaruka. Lakini mpendo, wacha nikwambie, ukishimbia mwenzako shimo kubwa, jua itachimbwa zaidi yako. Yaani zaidi ya hiyo kwako wewe kuangamia. Unauliza mhubiri, kwa nini unasema tuchimbiane mashimo? Mimi sijasema. Sijasema mchimbiane, nimekwambia ukitakia mwenzako mabaya, mutakie kiwango. Ukimchukia basi acha kanafasi kidogo kakumpenda, kwa sababu uko kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa shida. Kwanza wale huwa wanapenda kabisa fulani simpendi, simpendi, sijui yako hivi, sijui yako hivi. Wacha nikwambie, ukitaka usimpende, mpende kiasi, lakini usimpende sana. Kwa sababu na wewe vile umpendi ndivyo hautapendwa kabisa. Sasa ungechagua gani? Ya kupendwa kiasi ama ya kutopendwa kabisa? Hamani akatafuta mti mrefu hivi, tukati story short kwa sababu ya saa, akaangika mti mrefu hivyo. Na mfalme aliposoma hiyo kumbukumbu akasema, mtu yule mfalme anayependa, mtu yule mfalme anayefanya nini? Anayependa afanyiwe nini? Hamani nakwambia kainuka, kwa sababu anajua kutoka mimi ni mfalme. Kwa hivyo mimi mfalme, mfalme mimi, mimi mfalme, mfalme mimi, hakuna Mordekai, hakuna nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie mambo yalimugeuka. Mtu yule mfalme anapenda afanyiwe nini? Wacha mwanaume apange mambo mengi ya kwamba yule mfalme anayependa apandishwe kwa farasi ya mfalme, asungushwe kila mahali akiimbiwa. Haleluya. Wewe, Bwana asifiwe sana. Atandikiwe mavazi yale mfalme anatandikiwa. Wewe ukitandikiwa mavazi ya mfalme utaumia. Atandikiwe na punda iende ikitandikwa. Mtu yule mfalme anayependa, ndivyo ilienda ikarudi.
Hamani ndiye anasema hivyo. Mtu yule mfalme anapenda atandikiwe mavazi kwa ile farasi, abebwe vizuri, aende farasi inaimbiwa. Yaani unaimbia tu farasi. Yaani unaenda tu, hey, Bwana asifiwe. Kumbe ajui sio yeye, lakini akili yake inamwambia Hamani, utapanda leo farasi ya mfalme. Mpendwa, kuna gharama ya kupanda katika farasi ya mfalme. Haipandwi ovyo ovyo. Haleluya. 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 Basi mwanaume akaambiwa, yale yote umeyasema. Mwanaume aliyekuwa anakaa tu hapo kwa lango anazunguka zunguka, ana mavazi mazuri basi. Hata huenda ikawa alikuwa anavaa nguo za kuraruka, anadharauliwa. Anadharauliwa. Lakini hiyo siku maandiko inasema akaheshimishwa Mordekai. Mordekai akafanya nini? Akaheshimishwa. Basi Hamani akaambiwa mwanaume Mordekai apandishwe kwa farasi. Na sijui alibebwa akapandishwa ama alipanda mwenyewe. Lakini naona amri ya mfalme ni kama ningekuwa mimi ningesema mwanzo mchukue kitambaa safi ya white, mumpanguze miguu, mumvalishe viatu vizuri, afu mumbebe, mumpandishe juu. Na nafikiri hivyo ndivyo ilienda, sijui. Lakini aliambiwa Mordekai apandishwe kwa ile farasi. Hamani, sasa wewe ndio uko nyuma hiyo farasi, unaonaje kikigeuka hivyo? Ukigeuka na hiyo mambo hivyo itaenda aje kwako? Bwana Yesu asifiwe. Umemchimbia mwenzako mashimo ukaangukia puku, alafu ikafunikwa. Utaona aje? Umehangi muti kwako, ndio Mordekai anyongwe hapo, anyongwe. Alafu wewe uwe ndio utanyongwa na ule mti. Ndio nikakwambia ukichimbia mwenzako shimo, chimba fupi kabisa. Fupi hata ile ukisimama inakufika hapa, ndio unainua mguu unafanya nini? Lakini usimchimbie ile usichimbe ile ataingia hata asionekane. Kwa sababu ukiangushwa kwa hiyo shimo kuna shida, utaweza kutoka. Kwa hivyo ufupi, fanyia mwenzako kile ungependa kufanyiwa. Pigia Yesu makofi. Bariki mwenzako vile ungependa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ombea mwenzako vile ungependa kuombewa. Wacha kujana kiburi. Ati mimi tu ndio najua kuomba, au wengine hawajui kuomba. Mimi ndio najua kusifu na kuabudu, hao wengine hawajui kusifu na kuabudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Fanyia mwenzako kile ungependa kufanyiwa, utakuwa salama kwa Yesu. Lakini kama utamfanyia kinyume, mpendwa, utaangamia. Hamani amefanya mambo hayo yote ya kuzungusha Mordekai na kumfanyia mambo yote. Akaenda kwa mke wake jioni akiwa amechoka sana. Akamwandithia hiyo taarifa. Akamwambia, we, kama imefika hapo mpendwa, sijui ni nini itakuokoa. Lakini yale mashimo Hamani alichimbia Mordekai, kitabu cha matendo mazuri kiliposomwa kilimtetea Mordekai. Bwana asifiwe. Kitabu chako kiko vipi leo? Kiko vipi hicho kitabu? Kikichukuliwa leo kisomwe, kiko vipi hicho kitabu? Kuna mtu ulichimbia shimo ama huku chini? Kuna mtu ulitafutia mti mrefu muangike ama hakuna? Kuna mtu uliombea maombi kinyume ama hakuna? Kitasoma, na kikisoma malipo utalipwa sawa sawa na matendo yako. Pigia Yesu makofi. Malipo utalipwa sawa sawa na vile utataka kufanyia mwenzako. Ningependa nikwambie nini mpendwa? Ukiwa chini ya uso wa dunia, hatujafika mbinguni bado, tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mwenzako, mimi pia namuhitaji mwenzangu. Unanihitaji pia mimi ninakuhitaji. Nitendee vile wewe ungependa kutendewa.
Bwana Yesu asifiwe. Nifanyie kile ungependa kufanyiwa, na mimi pia nikufanyie. Kwa sababu mfalme hakuwa na shida na amani, hakuwa na shida. Shida ilikuja pale kwa kitabu cha Matendo kiliposomwa. Huyu mtu kuna watu walipanga njama ya kuniangamiza, akaniokoa. Akaniokoa. Na Hamani, wewe ulikuwa kwa huo huo uongozi, hukuona, hukuniokoa.